Kimbia kimbia, kuna shida gani?
Umeona yule dogo yule?
Mimi sijamuona, naona tu unakimbia.
Umeona nini? Yule dogo yule alikuwa na mwenzake. Umeona yule dogo sale aliyekimbia sasa hivi hapa aliaktisha kwa nini? Ni kipofu. Umeona? Alafu yule mwenzake akaniambia kuwa dadake amepotea, sio hayo wamepotezana. Akaniazima simu yule mwenzake. Kuniazima simu, dakika mwisho dogo akakimbia. Ndo kugeuka sasa huyu aliyejifanya kipofu ndo nilimuona sasa hivi naye akanikimbia.
Kwa hiyo kiufupi simu wamebeba.
Ndo niliibiwa simu na hawa madogo.
Yaani unanichekesha stori zako unazoniambia. Hivi wewe na jeuri zako hivi na ujanja tu ninao kuona nao hapa. Yaani nikawa najua ni kama wewe ni mtu yani ambaye unajielewa sana. Kwa hiyo unaweza kuibiwa na mtoto kama wewe unasimulia kweli, unaweza kuniambia mimi kwamba nimeibiwa simu kweli? Wewe umeibiwa kishamba sana, unaibia kizembe. Yaani hey. Vitu vingine sio hata vya kuongea mbele yangu. Tuachane na hizo mada. Tuendelee na mada zingine.
Wewe sikia. Nitakucheki.
Mbona ghafla hivyo tena?
Wewe nitakucheki, umesikia?
Mdogo wangu Nana, wapi tena sasa hivi?
Nenda hapo kuweka movie. Ah, wewe wapi?
Nenda kazini kama kawaida yako, bila movie uendi.
Na baridi ile unashindwa kulala ndani. Kazi zipo tu hizi.
Haya, sawa, baadaye.
Poa, baadaye. Ah.
Haya.
Ah, mheshimiwa.
Ndio, karibu sana Mr. Ngalawa.
Ah, asante. Shikamoo.
Marahaba, habari ya kazi?
Ah, salama sio.
Ah, salama, habari za nyumbani?
Ah, huko sio kwema kabisa.
Ehe, kuna habari gani tena mbaya? Mbona unasema sio nzuri?
Dadangu ana siku kama 3 sasa hivi hayuko nyumbani.
Ndio. Dadako yule Angel.
Anaweza akawepo.
Ndio.
Imekuwa ni ngumu sana kumpata.
Kupotea kwake yani ilikuwaje kuwaje?
Mara mwisho mimi nilikuwa hospitali.
Ndio.
Nilisikia tu kwamba amekuja, lakini mimi sikuweza kuonana naye kabisa.
Na mmejaribu kumpigia labda kwa njia ya simu?
Hata kwenye namba zake za simu hapatikaniki.
Mmejaribu kuwasiliana hata na ndugu zenu, labda atakuwa ameenda kwa ndugu zenu kujua kama yupo huko kwao?
Hapana, sisi hatuna ndugu. Tuko mimi, dada yangu na mdogo wangu tu. Maanake tuko watatu peke yake.
Sawa, sasa nitakuandikia barua hapa, ambapo hii barua utaenda nayo kituo cha polisi. Hii itakusaidia, ambapo hii itakwenda kutambulisha kwamba nyinyi ni wananchi wangu, manake wewe pia na yule dadako amepotea.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo itakusaidia pia, itakusaidia wale waweze kukupokea na kuendelea kushughulikia swala lako, lakini tutashirikiana pamoja na sisi kama serikali.
Nashukuru sana.
Ndio. Sasa hii barua utaenda nayo mpaka pale kituo cha polisi. Nadhani utatafuta bahasha huko nje utanunua. Ukienda nayo pale watakusaidia vizuri kabisa.
Unajiita baba wa familia. Unaongoza familia wewe. Leo nataka ujue ukweli kwamba unatumikia makosa ya mwanao. Unataka kumjua ni nani?
Amekukosea nini? Mwanangu yupi?
Ni mkubwa wala sio mdogo.
Mwanangu wewe, naomba mwanangu nihifadhie huu mzigo. Wangu mimi hapa naelewa mwanangu, hakuwezi kuwa na mawengi wala session wala nini yani.
Ni mzigo nani?
Mzigo kwangu mimi hapa.
Una uhakika?
Ndio na uhakika. Wewe nihifadhie huu mzigo, mimi baadaye nakuja kuchukua.
Sio kaniletea mambo ya nani, mambo ya ajabu hapa.
Mambo ya ajabu wapi mwanangu, hapa hawezi kuja kusearch, mbona hapa nawajua mwanangu wa staarabu. Au na uhakika mwanangu, mzigo wangu mimi si ndio nimekuja kuleta hapa mwanangu au?
Kaiza, una uhakika? Okay, sawa.
Eh, fresh mwanangu, baadaye nimekuja kufuata.
Kama nilivyokuwa nimekuelekeza mwenyekiti,
Ndio.
hili ni box alikuwa ameleta yule kijana anaitwa Kaiza. Ndio alikuwa ameniletea mzigo na ndani kuna TV. Maana mara mwisho nakumbuka walikuwa wametangaza kwamba kuna mtu kaibiwa TV.
Sawa sawa. Ndio ilikuwa ni wiki iliyopita nilitangaza kwamba kuna TV imeibiwa. Kwa hivyo yeyote ambaye atasikia fununu zozote kuhusu TV, labda kuna mtu anauza TV hana duka au TV yake haieleweki, haina risiti, atoe taarifa hapa ofisini.
Na niliweza kupata hayo maneno, lakini yeye alikuwa ameniletea hii TV.
Ndio.
Sasa imenipa wasiwasi kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu hana uwezo wa kumiliki TV kama hii.
Sawa sawa.
Na ingeniwia mimi vigumu hata kwa dadangu kwa sababu hatuna uwezo wa kumiliki kitu kama hichi.
Ndio.
Kwa hiyo nilipata wasiwasi nikaamua tu kukileta hapa kwako kukifikisha.
Kwa ina maana wewe na huyo mwenzio nani mnasema KZ ndio mmeshirikiana kuiba hiyo TV.
KZ. Hatujaiba, mimi sijaiba. Yeye alikuwa ameniletea tu hii akasema ni muhifadhi.
Alikuletea kwa maana gani?
Alikuwa amesema kwamba nimuhifadhie.
Ndio.
Sasa na mimi ilinipa wasiwasi kwa sababu najua yeye hawezi kumiliki kitu kama hichi na kulingana na taarifa ambazo wewe ulikuwa umeshatangaza.
Ndio.
Kwa hiyo nimeogopa na ndio maana nikaamua kukileta hichi kitu, usinihisi mimi ni mwizi.
Ngoja nimpigie mtendaji ajaribu kuwasiliana na mgambo waende wakamkamate huyo kijana.
Kwa hiyo mimi sitohusika kabisa.
Wewe hutahusika kwa sababu wewe ni msamaria mwema. Kwa hiyo wewe hutahusika kabisa. Halo mtendaji. Uko wapi? Sasa naomba uwasiliane na mgambo mkuu wachukue kikosi cha mgambo kama wawili wakamkamate kijana mmoja anaitwa KZ. Unaitwa nani?
KZ.
KZ sijui, kwa sababu kuna TV ambayo tuitangaza imeibiwa wiki iliyopita, inaonekana yeye ndo aliyoiba. Sasa mkisha mkamata nyinyi mwende naye kituo cha polisi pale, mimi na huyu kijana nitakuja naye, tutakutana pale pale. Sawa sawa sawa. Sasa kijana, mimi na wewe tutaongozana sasa hivi kwenda kituo cha polisi. Ndio, na wewe hutakuwa, yani wewe hutakuwa na tuhuma zozote, wewe unaenda tu kama shahidi. Kwa sababu wewe ndio umetusaidia mpaka hiki kifaa kilichoibiwa kimepatikana. Kwa hiyo usiwe na shida na usiwe na shaka, uwe na amani kabisa.
Mambo vipi? Shule unasemaje?
Ah, shule ni nzuri, sema kulikuwa kuna tumichango lakini nimeshatumaliza.
Au sio? Umecheza kama Pele. Au sio? Sema mdogo wangu. Yule rafiki yako yule dakika za mwisho kaniletea session afu mimi nishakwambiaga ni mimi sifagilii wala nini.
Kwa hiyo kuna nini? Mbona naishi naye fresh tu.
Unaishi naye fresh wapi mdogo wangu? Mimi kama miezi 6 mle ndani jau. So poa. Afu kakake anakuja kunisababishia matatizo kipumbavu tu. Ishu mimi nishapiga ishakaa sawa. Afu dakika za mwisho unakuja kuniletea session. Sasa mdogo wangu ile familia subiri kwanza mimi nitaionyesha. Si umenielewa? Mimi nitaionyesha. Mdogo wangu mimi na roho mbaya dakika za mwisho afu ile. Namwaga tu kuishi poa tu hapa mtaani afu dakika za mwisho tu ananichukulia baridi yani. Sifagilii. Miezi 6 mle ndani mdogo wangu.
Kwa hiyo kwa makosa ya Ngalawa unataka kuniadhibu mimi? Asa kuniua unasubiri nini? Si uniue ili kulipiza hicho kisasi Timizi haja la moyo wako.
Huu ndio utakao kuua. Ili mradi tu ushajua mdogo wako alinifanyia nini. Vipi? Leo unaweza kwenda kuendelea kula chakula cha siku ile?
Bado niko kwenye mfunga.
Oh, tanua mdomo basi. Tanua mdomo. Upo kwenye funga. Endelea kufunga.
Afu sijui kwa nini hata sikuogopi yani.
Oh. Unaogopi? Eh? Wewe mshamba nini wewe? Unachukulia baridi? Unachukulia baridi na kuuliza? Mbavu mmoja. Oa. Yaani kuacha mpaka leo mzima sio kwamba mimi kwamba nakuogopa wala nini au sijui unaniambia Mungu wako sijui nini na wewe. Shafanyaga mazambi kibao. Si umenielewa? Shafanyaga vitu kibao afu hatuelewi yani dakika za mwisho zenyewe ile. Shatibuka. Sijali wala nini. Afu nataka nione atakayekuja kufungulia hapa. Mbavu mmoja wewe. Bado uniogopi? Bado. Bado. Ah, safi.
Asante baby, nimeenjoy.
Ah, hii ni kawaida yangu, inabidi nikulizishe mtoto mkali ili mambo yawe sawa kabisa. Si unaelewa?
Napenda hivi. Sasa baby, nilikuwa naomba niende. Sasa unajua tena mazingira ya kazini nilivyoacha.
Ah, unataka wai? Sawa. Sawa, lakini
Tutaonana. Haina shida.
hapa mimi sina kitu chochote kile. Nifikirie bwana eh. Nami niweze kutamba kidogo, si unaelewa?
Unapenda kudeka wewe jamani.
Amna bwana, unajua.
Sitakusaidia.
Okay. Poa poa. Shamba moja.
Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, kwamba unisikii, kwamba unioni, kwamba muda wangu bado, kwamba babangu haupo, kwamba bado naendelea kukusubiri, kwamba bado naendelea kuweka imani juu yako. Mungu, mbona naishiwa nguvu? Mungu, mbona naishiwa nguvu? Mungu wangu, bado nakuamini. Mungu, mimi sijui hata nifanye. Baba Mungu, hapana, hapana, bado na imani juu yako. Mungu, naomba fanya kitu, naomba unilindie wadogo zangu.
Vipi tena?
Safi. Naona ndo unatoka kwenye mihangaiko yako.
Sio kwenye mihangaiko tu. Kuna huyo mwanaume kwanza hapa, yani najisikia yani furaha iliyopitiliza, sijui unaelewa.
We, siniambie.
Kuna huyo mwanaume nimempata shoga yangu. Si unajua ndugu yako kwenye machaguo yangu.
Hongera.
Sijaifeligi mimi. Yaani huyo kaka kwanza ninampenda, nimtokee tu kumpenda ni yuko shamra shamra kama zote.
Kwanza hapo kwenye huyo mwanaume nina huyo chibaba wangu. Kwanza elewa neno chibaba.
Na wewe.
Sijafanya amfanya wewe. Baba ana hela.
Unapenda?
Yaani tukiwa wote. Simu, uko wapi? Ofisini. Mke wangu naenda ofisini. Yaani wewe, yaani nainja.
Unapopenda hela sasa.
Yaani yule kaka, yani Mungu wangu.
Haya. Shogangu nahisi mimi najali hata hayo. Mimi nikishampenda mtu mimi moyo wangu mimi nikishampenda mtu Basi angalia hela mwenyewe anajua kuzitafuta. Mimi naangalia mapenzi kwanza, si unajua? Ha, wewe mwenyewe shachanganyikiwa, ngoja niingie kwanza hapo ndani.
Wacha. Haya bwana, mimi naingia zangu kupika.
Oya, karibu vipi? Ah, fresh kabisa. Blaza yupo. Afu karibu. Yaani mimi hapa na kitu nilikuwa najifikiria hapa. Hivi tutaendelea kuiba hivi kidogo kidogo mpaka lini? Maana mnaona kama tunajichelewesha hivi. Unaonaje tukaanza kupiga madili makubwa? Kama tunabomoa nyumba, tunabomoa maduka, tunabeba vitu. Au unaionaje?
Yaani mimi mwenzako najifikiria kutoka kwenye uwizi, wewe ndo unakuingia kwenye damu. Hivi kama za mwizi ni 40. Alafu ngoja nikwambie kitu. Unakumbuka kuna mshamba mmoja tulimotele siku tulimpiga simu. Na leo nimekutana naye huko juu amenikimbiza kinoma na sipati picha kama angenikamata, sijui angenifanya nini yule mshamba. Da! Yaani kama tukiendelea kuishi hivi kama ngedere mtaani, mimi soon naacha uwizi.
Niangalie kwanza nilivyopendeza hivi. Eh? Au nioni? Ngoja nivae miwani basi. Eti unanionaje? Alafu eti ndo niache wizi. Ah, kwa hilo ndio na kudanganya. Acha Mungu. Oya. Ah, bwana hayo yako bwana. Niache mimi niendelee kwanza kupitia pitia hapa, maana mwenzangu ameshasoma makibao tu.
Ah. Naam.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Ah, salama.
Ah.
Ndugu yangu, unajua toka siku ile nakuelekeza kuhusu swala la dada hajarudi nyumbani, ndio ambalo linanichanganya sana.
Ah. We.
Na hivi leo ambapo ninavyokuelekeza kwamba nimetoka kwa mwenyekiti asubuhi. Amenipa barua, nimeelekea polisi. Yaani hata kukaa sijakaa. Nimetoa taarifa polisi kwamba dada yangu hayupo, lakini ndo nafika sasa hivi hapa.
Ah. Kwa unataka kuniambia kuwa dada toka siku ile hajarudi?
Hajarudi.
Ah.
Alafu nimekumbuka mara mwisho nilielekeza kwamba nilipokuwa hospitali dada alikuwa amekuja.
Ndio, yaani nakumbuka kabisa dada alikuja pale na ninachokumbuka mimi aliagizwa na dokta akakufuatia chakula.
Tutamtafutia hizi dawa, lakini vile vile kwa sababu hawezi kunywa hizo dawa bila kula. Mtafutie na chakula ili akiamka tu ale chakula vizuri ashibe ndo atumie hizo dawa.
Fikaje hapa kwanza? Na nani ambaye aliweza kunileta hapa?
Ni ndugu yako ndo aliyokufikisha hapa, lakini ulifika hapo ukiwa hujitambui, na sisi ndio tuliokupokea na kupa huduma zote. Vipi lakini unajisikiaje na hali?
Tena niuma sana.
Ah, usijali, nimempigia simu dada analeta chakula.
Dada.
Ah, kutokana na hali yako ilivyokuwa ilinibidi lazima nimwambie.
Sasa imekuwaje ambapo dada yangu hajarudi mpaka sasa hivi? Manake na si kawaida yake kuwa mtu wa namna hiyo. Ndio kinachonipa wasiwasi zaidi.
Ah. Sikia ndugu yangu. Hapa cha msingi tuendeleze juhudi tu za kumtafuta. Mimi naamini tutampata tu dada.
Nashukuru ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu, hapa mimi nilikuwa napita kwa sababu nimetoka ofisini hivi, kuna mtu ameniita mara moja hivi, naenda kukutana naye afu nitarudi tena ofisini.
Basi sawa, mwenyewe nimefika hapa sasa hivi na namcheki kidogo mwenyewe hata simuoni.
Sawa sawa ndugu yangu. Ah, si unajua vijana bwana. Basi sawa ndugu yangu bwana, usijali.
Poa poa.
Sawa sawa.
Nashukuru bwana Zifaro.
Ah, poa poa. Oya, huku twende huko.
Twende huku bwana. Twende huko. Twende huku.
Nahisi kama dunia imenielemea, Sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi. Shida shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba.
Unajisikiaje sasa hivi dada? Mume wangu! Mume wangu!
Hey!
Njoo. Pole dada, pole.
We, ameamuka.
Unajisikiaje? Nimefikaje hapa? Pole, unajisikiaje?
Dada, yaani mpaka nashindwa kuelezeaje. Wewe amekutoa kwenye mazingira ngumu, yaani kwanza ilikuwa imesimia. Umeona? Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kuona saa hii amerudisha uhai anapumua. Ai ai ai. Hey.
Mume wangu. Hivi nakumbuka kuna siku nilikwambia nimeibiwa.
Ndiyo.
Basi huyu dada ndio mtu ambaye alinisaidia siku ile.
We.
Ndiyo.
Alikusaidia ni huyu.
Ndiyo, ni huyo.
Sasa mama Yoyo anaomba mimi akachume ile dawa ambayo alikuelekeza muda ule. Akirudi hapa achemushe hii iendelee kupata hiyo dawa at least kurudisha ile nguvu, sawa? Alafu nyingine tamkandakanda. Endelea kumwangalia, sawa?
Sawa, wai basi.
Ah, bwana Zefaro.
Ah. Ah.
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Safi harakati.
Fresh.
Unajua leo nimevaa nguo mpya.
Ah, ndio hivyo ndugu yangu. Maana umeona hata nyumbani kwenyewe hapakaliki kabisa.
Kwa nini?
Maana unajua leo nina siku ya pili namuotea tu dada ndoto mbovu mbovu, yani naota mara amefariki, mara hivi, inanipa wakati mgumu sana. Yaani kuna muda nashindwa hata kupata usingizi vizuri.
Sasa ndugu yangu, wewe mpaka leo unaamini kwenye ndoto? Yaani ndoto ndugu yangu kabisa yaani afu tena unamuotea ndoto mbaya kama hizo na unaziamini ndugu yangu. Acha hizo bwana. Umesikia? Wewe cha msingi hapa sisi tuendeleage tu kaza buti tumtafute sister basi. Habari za kwanza kuota ndoto mbaya kama hivyo unakuwa unaota vitu ambavyo havipo kabisa ndugu yangu. Wewe unaamini ndoto?
Tani sasa unachokisema siwezi kuziamini, lakini zinanipa wakati mgumu kwa sababu mpaka hivi leo sijamuona dada. Ila sawa, unachonielekeza nitajitahidi kukifanyia kazi. Nahitaji nifike hapa mara moja, maana leo unajua kidogo nimeamua kujipa off kuendelea kumwangalia dada.
Hamna noma mwanangu, na mimi hapa nipo hapo, umeona mzigo wote. Inabidi niupime mwanangu, sema ndio hivyo tena nimepumzika kidogo.
Poa bwana Zefaro.
Poa poa ndugu yangu basi.
Fresh kaka.
Poa mwanangu, mimi sikutoi wala nini, nenda tu.
Ah, poa poa.
Mama, wewe ilifunga lakini imani yako ilikuwa ni ndogo sana, ndio maana imeonekana imechoka. Sawa? Na hii ingepita siku mbili angepotea kabisa kwa dunia.
Mkuta Mungu. Yaani nimeenda hadi kanisani nimemtafuta sijamuona yani. Alafu tena nimeuliza na wale waumini wenzake wameniambia kwamba wana siku ngapi hapa hajamuona ni. Yaani inanichanganya. Sijui nitafanya nini yani.
Sikia, usiwaze. Sawa? Kuwa mpole.
Sister lakini huyu jamaa.
Nifuate. Twende.
Sawa. Shikamoo.
Mama vipi?
Shikamoo.
Mama vipi?
Samahani sister. Nilikuwa namuulizia dadangu kama amekuja huku.
Ah, dada yako kwa jaja. Halafu nikizingatia hata kanisani sijamuona, sijui kuna shida gani?
Hamna shida.
Eh.
Maana nimeenda nyumbani pale sijamkuta, nikasema ngoja nije hapa nimuulizie kama atakuwepo. Kwa hiyo ndio maana nikasema ngoja nije kwako.
Hapa sijamuona. Eh.
Aya.
Aya sawa, karibuni.
Aya, asante.
Karibuni sana.
Sisi tunaenda.
Aya, karibuni.
Asante.
Aya.
Pole sana.
Asante. Yaani ndo ilikuwa hivyo.
Pole sana.
Nimepitia misukosuko mingi, yaani kila ninachokishika nikishika akishikiki.
Lakini dadangu wewe, mpaka hapa ambao umefika saa hii, Mungu ana makusudio na wewe.
Kivipi yani?
Namaanisha kwamba hii misukosuko yote ambayo umepitia kwenye hii mkasa yako, ingekuwa ni mtu mwingine imekwisha kufa kabisa. Lakini mpaka wewe leo hii kuwa hai hivi ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na imefanya hivyo kusihilisha kwamba kweli Mungu iko na ikiamua kutenda jambo inatenda. Sawa. Cha msingi sasa, mimi nilikuwa nataka kushauri kidogo. Kwa jinsi tu umenipa maisha yako, misukosuko umepitia, nimeona kuna kitu ambao wewe unaweza kafanya na akaendelea kuishi. Sawa. Kwa nilikuwa nataka kuambia kitu mamangu. Sasa hii nataka ufanye kitu ambao Mungu wako atajifunia sasa kwamba nina mimi na mtoto yangu na imefanya vile mimi nilikuwa nataka. Sasa cha kufanya sasa hii, dadangu, nataka uachane na mambo yote ya dunia. Nataka dadangu, kama unaweza fanya tu kitu kimoja, Kuwa mtumishi wa Bwana na mtumikie Mungu kwa roho na kweli. Maana yangu ni kwamba wachana na hiyo yote, kuwa mhubiri. Sawa? Eneza habari ya Injili kote huko makanisani, hubiri, mtu itaamini na itaponywa kwa kupitia wewe.
Uhubiri mimi naweza vipi? Unajua ni kama hicho kitu ni kama Mungu anakuwa amekujalia, yani kama karma fulani, yani au kipaji, yani Mungu anaingiza ndani yako. Mbona mimi hicho kitu sina? Yaani tu kusimama mbele ya watu niongee siwezi. Leo nikasimame mbele ya umati wa watu nikaanze kuhubiri neno, mimi nitaweza wapi? Hamna.
Wengi ilisema hivyo, lakini ukijitoa kwa moyo wako huu mmoja kwamba mimi ameamua sasa wachane na mambo ya dunia imtumikie Mungu wangu, hiyo inawezekana.
Ila hicho unachokiongea wewe sio mtu wa kwanza. Kwanza kuna rafiki yangu mmoja hivi.
Shoga yangu. Karibu sana.
Asante.
Neno la leo lilolitoa kanisani. Unajua watu wamebarikiwa?
Wewe.
Watu wamebarikiwa sana. Yaani sana.
Basi mimi naona kama eti nimeharibu hivi.
Hata hujaribu. Sasa hapo Mungu anakuita umtumikie yeye. Yaani ukiendelea hivyo, utakuwa vizuri sana shoga yangu. Hata usiache.
Yaani unajua haya mambo ni kama kipaji cha mtu. Yaani mimi hiyo kalma sina kabisa, sijui ya kuhubiri, yaani siwezi.
Sasa nikushauri kitu. Ukitaka uweze, sikiliza mahubiri ya watu wengine, unasikiliza huku, soma sana Biblia, utakuwa hivi kabisa.
Wacha.
Hey. Hey, nakwambia kweli shoga yangu.
Nilikuwa natetemeka.
Si unajua tena mwanzo mgumu.
Wameniambia hicho kitu ambacho na wewe unaniambia hapa. Unajua yani
Kuna kitu hapo, wewe ni swala tu ya kusikiliza hiyo ushauri ambao mimi anakupa na ufanye sasa, ujitoe kutoka kwenye moyo yako.
nitajitoa.
Towe, yani hiyo moyo yako sema nayo ijitoe kwa moja kwa moja, Mungu atafanya.
Haya sawa, nitafanya. Yaani nitavotoka hapa nitaanza na hilo swala.
Acha niimbe, naiona njia yangu ni Yesu. Acha niimbe, njia yangu naiona ni Yesu.
Wewe Zefalo, wewe. Wewe njoo. Wewe. Hapo unafanya nini?
Yaani hapa ni kuna jamaa nilikuwa nimeingia tu hapa kumsalimia.
Mbona mazingira ni machafu hivyo?
Amna tusema kuna jamaa nilikuwa nimekuja kumsalimia.
Oya blaza, siku hiyo ulinipunja mwanangu. Kwa leo tunakuja tunapima hapa wote. Tunakuja sasa hivi. Fresh mwanangu, sahau baadaye.
Wewe. Wewe unauza makopo?
Mara moja moja tu waga na nafanya hii biashara hii.
Yaani Zefalo uliniambia ofisini ndo hapa.
Sio maana hiyo, yani hapa mimi yani waga na zuga zuga tu, yani sio kusema da.
Yaani wewe usije, yani ukome, usije ukaingia kabisa kwenye maisha yangu, sawa eh? Usije ukanitafuta kabisa.
Nana.
Wewe koma wewe.
Sasa mimi mijitu mingine wewe, kwani ananunua makopo ni mmoja hapa hapa mjini hapa? Wewe unakuwa unaona kabisa mimi nimesema na mchumba, unakuja na mikopo yako unaniambia mimi naniangalia sasa mimi. Hivi jamaa mwingine si imetumwa yani mimi sasa angalia mimi ndo namkosa mchumba hiki sababu mbavu wewe unakuja unaniambia mimi nauza makopo, mimi watu wengine sasa hatujui kama nauza makopo afu unakuja na vipi. Nashia na azi bwana. Da angalia sasa mchumba ndo anaondoka.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unajua kila kitu na unanificha?
Hakuna anachokijua.
Usidanganye. Sawa kusoma sijui. Kwa hiyo hata picha yenyewe kuona sioni. Sikia. Na nataka kujua kakako anahusika vipi kwa hili?
Ikitokea dadangu amefariki, nitakuua.
Blai, Blai. Ngoja nikwambie ukweli. Unakumbuka siku ile sister yako alinipiga? Nilimwambia kila kitu blaza. Na aliahidi kulipiza kisasi. Na ndio chanzo hicho. Blai. Blai.
Dada, naomba nisamehe dada. Kumbe dada ndio maana ulikuwa unanikataza kukaa karibu na wakina Karibu. Kumbe wakina Karibu ndio wabaya hivi.
Blaza. Kwa hiyo niambia umeshakifanya. Mbona daki Blai haonekani?
Karibu. Kwa hiyo kumbe ulikuwa unajua kila siku na unanificha?
Hebu tukende mbele ya macho yangu bwana. Karibu. Naomba utoke mbele ya macho yangu. Siko sawa leo.
Nikigundua unahusika katika hili kwa namna yoyote ile.
Utanifanya nini? Naona saizi umeshakuwa mbali, si ndio?
Karibu toka. Karibu toka kwetu. Karibu toka kwetu. Karibu, urafiki wetu mimi nao umeishia hapa.
Blai, samani. Hakuna chochote mimi ninachokijua na sina uhakika kama kakaangu anahusika katika hili. Mimi nilikuwa nakuomba kitu. Ili jambo tulifanyie uchunguzi. Nikijua kama kakaangu anahusika kwa namna yoyote ile, mimi nitakuwa upande wako. Kwa hiyo ili jambo linataka litenganishe mimi na wewe. Mbona tumefanya madili mengi, tumefanya mambo mangapi Blai? Eh? Tumesaidiana vingapi? Dadako ni dadangu mimi, tatizo lako wewe ni tatizo langu mimi pia.
Sawa. Lakini kuanzia leo nitaishi hapa hapa, sitakuja kukanyaga kwenu.
Unasikia Blai? Ngoja nikuelekeze kitu. Usitumie nguvu, tumia akili kidogo. Kuwa karibu na adui yako ili uweze kumdhibiti. Kwa hiyo unapopaniki hivyo, tutafanyaje sasa na tutagunduaje kuhusu blaza? Inabidi ujiweke karibu na adui yako ili mambo yaende fresh. Hebu kwanza twende hivi tukafanyie uchunguzi hili jambo.
Twende. Twende sasa.
Mkuu, jana niliambiwa nipeleke damu na nyama. Sasa nimpeleke huyu au nifanyaje? Ila hii inafaa, nitampeleka huyu huyu.
Kakikopo wako na bado maji umebakiza.
Lo. Kwani si ameosha tu ile nani uchafu imetoka basi amemaliza.
Tuachane na hayo. Alafu huyo mgeni wako wewe umemtoa wapi kwani? Amekaa kishirikina shirikina, mimi simuelewi. Ni kwangu baba.
Hivi mbona we ni mwanamke ambao uko na tabia mbofu mbofu? Eh? Yule mudada mimi amemsaidia kama msaada tu ambao ilitakiwa apate mtu mwingine. Alafu mbona iko vizuri sasa, afya yake imerudi, atapona siku mbili tatu. Wache wewe vumilia siku mbili tatu, akipona na kwenda zake.
Msaada tuliompa unamtosha, aende kwao. Kwani hana kwao? Hebu.
Ataondoka, kwani atakaa hapa ni boma yake? Eh.
He, we Shija! Shija!
Naam.
Njoo, njoo.
Bwana wewe, wewe na wewe unavyoambiwa jali
We.
Damode. Usafi saa 7 hii.
Sasa jamani, usafi si muda wote. Kwani kuna muda?
Nyumba za kupanga hizi. Alafu sasa nina huo umbea.
Umbea tena.
Kwanza unajua naona mpaka aibu. Kumbuka nilikwambia kwamba nina huyo bwana. Bwana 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 kweli.
Sijuzi tu uliniambia hapo.
Shoga yangu, nikitaka hela kusuka ananipa, nikitaka nini ananipa. Juzi simu yangu silivunjika, asinunulie tambo jipya.
Eh. Unalala.
Shoga yangu, kazi anayoifanya my dear, kila siku ofisini ofisini, kumbe mnunua sijui muuza makopo.
Na mdogo wangu. Sasa mwanaume anauza yani ananunua makopo au anauza makopo. Kwanza nikuulize swali mdogo wangu, huyo mwanaume umempenda au hujampenda? Na kama umempenda, sasa kwa nini tena wewe utake yani mtu sijui vipi kazi yake? Wewe mtu sana kujali, kila unachotaka sana kupatia. Kama hivi unapendeza, unasuka mdogo wangu, eh? Changamoto wewe inakukuta wapi?
Mtoto ndo huyo anapiga.
Eh.
Sio Lecho, shoga yangu. Shoga yangu. Vipi? Umerudi au? Ah, we naye. Dada kila siku jamani. Amna, huwa simkuti. Na hivi sijaonana naye muda mrefu sana yule dada. Ah. Du. Utakaa. Ila sio mbaya, usijali, nitalifuatilia. Ila mwenye anazingua sana kweli yeye mwenyekiti. Poa.
Tena kesi tena unanilia kwa mwenyekiti.
Shoga yangu wewe. Kwanza hivi yule dada alikuwa anakufanyiaga usafi yuko wapi?
Yule dada kila siku nikimfuatilia, hata sasa nakutana tu na mdogo wake. Sijui yuko wapi na simuoni na muda sasa.
Kwanza tunavyoiongelea hiyo kesi, yule dada na wadogo zake hao wawili wezi shikamoo.
Wawili. Si ndio wale msimulia siku ile amekuibia?
We acha kabisa.
Ndio kesi ambayo iko kwa mwenyekiti.
Hiyo kesi iko kwa mwenyekiti, mwenyekiti naye anazurura miguu kama kala miguu ya kuku.
Sasa ukiona kwa haifai ibidi bora tu uende tu polisi.
Aya, ufanye usafi.
Haya, basi cha uvivu sasa, subiri kesho zamu yako. Hey.
Vipi ndugu yangu?
Ah, unalala mwanangu, unalala?
Kuchoka tu.
Ah, kweli mwanangu. Ah, mwanangu.
Umewaza nini?
Oa mwanangu, mimi bwana nisiwe mwongo, leo mimi siingii kazini mwanangu. Yaani kwa sababu mwanangu kuna kitu kimenichanganya kinoma yani. Dogo Msope si unamfahamu yule?
Nampata.
Sasa Dogo Msope mwanangu mimi hapa lini hapa amenikuta mimi nipo na mchumba pale ofisini. Si unaelewa? Sasa mimi unajua ni mchumba mkali, unajua mtoto mkali nini. Nikawa nimemdanganya pale sio kazini kwangu mwanangu. Unaelewa? Sasa mimi nimemdanganya sio kazini kwangu, dogo anakuja na mikopo yake pale ananiambia bwana mikopo hii hapa sina nini. Ah, kwa mdogo amenichanganya kinoma, mimi mchumba kanikataa mwanangu. Ah. Sasa mimi nakusimulia na unanicheka mwanangu. Ah. Unazingua bwana, unazingua bwana.
Unajua ninachocheka ni nini? Kwa sababu nisikize sasa, ninachokicheka ni kitu kimoja.
Mimi nimepata majanga mwanangu.
Hutaki kuishi maisha yako ya uhalisia ndugu yangu. Hilo ndio tatizo lako kubwa.
Mwanangu wewe mtoto unamfahamu wewe? Utatizo umfahamu mwanangu, mtoto amenyoka yule.
Isiwe shida. Mwajuma,
Ah, bwana angalia sasa stori za Mwajuma zinaingia nini hapa?
Aisha,
Ah, cheki na unaanza kunichanganya ndugu yangu bwana. Ah.
kuficha maisha yako ndio itakupelekea hutokuja kupata mtu wa thamani katika maisha yako hata siku moja. Alafu kuna magonjwa.
Ah.
Hivyo vyote ushawahi kuvifikiria?
Hivyo mwanangu wewe mwanaume kweli? Hivyo wewe kabisa unapoongea hizo pichi zako unanyoka ni unaona kama unaongea point kinoma. Wewe toka lini ukasikia mwanaume anakuwa na mwanamke mmoja? Yule amekuwa mamangu mzazi yule. Eh, sikiza nikwambie kitu moja. Mimi mtoto nimempenda. Na sio masiala mwanangu. Sasa mtoto anakuja ananiacha kisa yule mdogo Msope anakuja na oh, mwanangu amenichanganya kinoma yani.
Alafu iko hivi.
Ah.
Unajua toka siku ile nilivyokuwa nimetoka pale kwako, nilikutana na dogo nyumbani.
Mm.
Lakini dogo alinielekeza kitu kimoja kilinishtua sana.
Nini tena?
Amenielekeza kwamba alimsikia rafiki yake yule nani? Ana rafiki yake mmoja huwa anashindaga shindaga naye sana na huwa anaenda naye shuleni.
Mm.
Amemsikia akiongea na kaka yake kwamba anajua ni wapi dada aliko.
Ha.
Mdogo wake na KZ.
Ndugu yake mimi siwafahamu ndugu yangu.
Karibu, karibu, karibu.
Mimi hao mimi siwafahamu mwanangu, mimi simfahamu hata mmoja. Wewe ila KZ mimi ndo namfahamu sasa.
Ndio hivyo, mara nimsikia akiongea kwamba anajua ni wapi dada aliko.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia hapa kuwa KZ anahusika na kupotea kwa dada.
Sina uhakika sana kwa sababu yani ila kama ni yeye kuna muda ni inabidi tufanye kitu cha kueleweka. Yani siwezi kukubali kwamba dada akapotea kwa mazingira ya ajabu kiasi hicho.
Yaani wewe unataka kufanya chochote kwa KZ au unajua sikuelewi kwa KZ kwa nani?
Ndio yeye mwenyewe, kwani nitashindwa kufanya chochote?
Ah.
Kwani KZ ni nani?
Si huyu KZ huyu ambaye namjua mimi ambaye alinikwida mimi kwenye makopo siku ile ukaja kunitetea wewe.
Huyo huyo, huyo huyo.
Sasa wewe sikiza nikwambie ndugu yangu. Wewe kaja kanikwida mimi, umekuja kunitetea wewe yani kibezibezi chake pale kutetemesha tetemesha ukaanguka wewe. Tukakupeleka hospitali. Alafu sasa hivi unasema eti unataka uende ndugu yangu wewe.
Kwa maanisha kwa mimi nilianguka kwa sababu ya yeye.
Ah, wewe ndio bwana wewe KZ mwezi bwana wewe. Wewe unataka utupe kesi sisi bwana wewe. Yaani mimi na uhakika ukienda kwa KZ unaposema unataka umfanye chochote, utafanywa wewe chochote.
Kivipi?
Nakwambia tena atakufanya wewe chochote. Kwa sababu nikwambie kitu moja, yaani kwenye maisha ya mwanangu kama hujui kwa masela wenyewe wanasema wana mambo haya matatu. Kuna jela ndo ataenda yeye sasa KZ. Alafu kuna guest. Sijui nani atapelekwa hapo. Nadhani utaelewa. Alafu kuna ukuta. Chunga mwanangu asije akakuinamisha kwenye ukuta. Usije unamfatafata KZ yule, hata wewe watakushenyenta yule.
Sasa nifanyeje ndugu yangu?
Ah, sijui wewe mwanangu utachukua maamuzi gani ya kufanya hapo. Ni wewe, kazi unayo mwenyewe mwanangu. Umeelewa eh? Ah, sasa umesikia ndugu yangu? Hapa mimi nikuja kukwambia hivyo na mimi ofisini siendi kufungua. Hapa mimi nataka niende nyumbani tu nikafuefue pale mwanangu. Mambo mengine yaendelee kwa sababu mchumba kaishanichanganya.
Mwite Zainabu, mwite Zainabu.
Wewe.
Zefalo, samahani kidogo.
Oa. Ndugu yangu wewe bwana wewe. Eh?
Unajua leo kidogo hali ilikuwa ngumu ngumu, najua ndugu yangu. Naomba nisaidie hata shilingi 1000 tu.
Ah.
Bali tuweze kula hapa nyumbani. Ni hicho tu.
Ah, wewe unajua ni familia wewe, yani mimi kukataa wewe siwezi. Yaani ndio unalojua hilo. Yaani hapo umeshajua kabisa hapa Zefalo hawezi kunikataa familia. Hamna noma mwanangu, mimi ngoja nikupe tu.
1000 tu rafiki yangu.
Nakupa 1000 kwani unadhani mimi nazidisha wewe kwa demu wewe? Angekuwa demu hapa mimi angeniambia 1000 atuma 10,000. Au usishangae bwana hizi hela nimeagizwa bwana. Ila chukua hii hapo mimi najua na hela nyingi hizi na wewe bwana wewe.
Hamna, hamna.
Eh.
Nashukuru ndugu yangu.
Hamna noma bwana. Oa. Oa wewe nimeachika.
Zefalo. Baba Zaina.
Oa unanichanganya sasa wewe.
Sawa ndugu, nashukuru.
Mume wangu. Hivi unajua hii mboga mimi napika basi tu. Uko ndani kuna dagaa zinatosha mimi na wewe. Huyo mgeni wako anakula mboga majani. Awe anakula hali mimi hainihusu.
Kwa nini?
Nimeamua. Mimi si ndo napanga ratiba tunakula nini? Yeye anakula mboga majani.
Hiyo chakula ambayo sisi atakula kama sisi wenye nyumba, na hii mgonjwa itabidi ikule. Sawa? Habari ya kuleta sheria ambayo haieleweki.
Hamna.
Safari.
Atakula mboga majani. Yeye ndo nimeamua ale mboga majani.
Alafu wewe le kwambia mchokonoe hiyo mdada ya mtu ni nani? Sikia mama yoyo akwambie kitu. Kuna mtu mwingine haitakiwi iguswe kwa lolote kwa sababu hii mwanamke ina imani kali na iko na Mungu. Sawa?
Mungu yupi? Mungu yupi unayemsemea wewe? Mungu angekuwa na Mungu angelala huko ndani anaumwa yuko hoi. Sangekuwa na aueni.
Oi ai ai.
Anaumwa anakaribia anakufa afu naambia na Mungu. Mungu naye mzungumzia wewe yupi Mungu?
Alafu kingine mama yoyo, kwa nini hii mwanamke imeonekana kuja kwenye hii boma imekuwa shida? Eh? Au tayari imeshaleta michezo yako ile ya tabia mbofu mbofu imekulamba.
Wewe endelea kuongea hapo, ukimaliza hayo mawaidha yako utaniambia, ila mimi nishamaliza.
Wenzao anakuwa mchawi natumia dawa kwa manufaa ya familia yake, wewe na naloga mtu ambaye wewe pale wewe atagusa lakini atafeli kabisa. Acha mambo yako hiyo.
Wewe ni mshangazi, jisalue basi.
Sasa jisalue nini? Mbona wewe sikuelewi?
Kwa hiyo unakataa.
Hivi watoto wa siku hizi nyinyi mkoje?
Jisalue.
Eh? Mna shida gani?
Hivi kwani unatuonaje? Ah, jisalue. Wewe unakataa?
Oya.
Jisalue nini?
Usituone tupo wawili hapa.
Achia kwanza.
Tupo wengi, tuwaite na wenzetu au unajitoa ulichonacho mwenyewe hapa?
Si bosi ameshachukua, basi natosha.
Alafu hawa dada hawa wana tabia ya kuficha ficha hela sehemu nyingi. Kwa hiyo kabla hatujaanza kushikashika, umeelewa? Toa.
Wewe leni changamka.
Toa.
Ama zingine.
Haujaficha. Zingine.
Ah, tembea.
Tembea. Kimbia, usigeuke hata nyuma. Oh, kimbia.
Mama yoyo.
Niambie.
Mgonjwa ameenda wapi tena?
Yupo ndani amelala.
Aha, imepumzika.
Ndiyo, amepumzika.
Haya, mbona nafigai tena?
Ndio nataka nimchemshie hiyo dawa uliyoleta.
Ah, okay.
Ehe, huyo mgonjwa anaondoka lini?
Yaani mgonjwa ndo kwanza imefika leo. Haya, hali yenyewe naona pale bado ni mtu ambaye haijakaa vizuri. Tena nauliza tena naondoka lini? Kweli? Eh?
Kwani amehamia au tumemchukua tunamsaidia tu na anaondoka? Au anahamia hapa hapa?
Mama yoyo. Kuna kitu ambayo mimi anajiuliza. Wewe umeniambia yule mwanamke alikusaidia siku ambayo wewe umepatiwa matatizo, si ndio?
Ndio.
Sasa mtu amekufanyia vile, amekufanyia wema. Wewe si nitakuwa ndo wakati yako na wewe ilipe sasa. Kama ilikusaidia kwenye wakati yuko kwenye hali ngumu na yeye sasa amepatiwa na shida, naomba msaidie.
Ndio maana namlipa.
Ikikaa vizuri ile anaondoka, shida iko wapi mama yoyo?
Ndio maana kuna matibabu tunampa, akipata akipona anaondoka.
Sasa sio leo vile wewe unauliza. Wewe unataka ondoke leo. Hii mgonjwa wewe kilazama kabisa kwa akili yako ni mgonjwa kuondoka leo. Mtu hajitambui. Kiuliza maswali anashindwa kujibu. Ataondoka ende wapi?
Akipona anaondoka. Kwani anahamia hapa hapa, abaki anafanya nini?
Wewe mwanamke wewe. Kwa nini anakuwa na tabia mbofu mbofu bwana? Hebu acha mtu ikikaa vizuri ataondoka bwana. Afu hii ni boma yangu, mimi ndio mwanaume.
Karibu.
Na.
Hivi unajua kwamba saizi umekuwa mzembe sana?
Kwa nini?
Yaani wanashika kisu hivi kama nenda kata nyanya. Yaani sasa umekuwa mzembe sana. Yaani kama Shakila, Zuchu, mchumba tu.
Acha matusi basi.
Sikutukani, nakwambia ukweli bwana. Eh? Eti nimeshika kisu hivi kama unaenda kata nyanya. Hapo ndo bati siku ile ile limshanga zamani tumlipiga pale. Tumeliotea ile lizee. Ndio maana tumemchomolea kirahisi.
Unazingua bana, twende.
Ah, sasa nazingua, nakwambia ukweli wewe.
Nakufuata na wewe kumbe unaenda kwenye masuala yako ya kupalilia palilia.
Yaani imeona sasa manyasi imejaa sana, imejaa sana mpaka mwisho wa siku atakaribisha wageni nyoka.
Nimemwangalia wifi yuko ndani simuoni. Sasa mi naomba nikushukuru sana kwa msaada wako, lakini pia nirudi nyumbani, familia yangu najua itanitafuta sana kama nilivyokuelekeza.
Ndio.
Kwa nakuomba mimi ni uniruhusu kwa ruksa yako niende nyumbani. Nashukuru mno mno mno.
Hivi ana uhakika kabisa imekaa vizuri.
Niko vizuri, niko poa kabisa.
Na akitoka saa hii hapa kwa moja kwa moja mpaka nyumbani anafika.
Sasa hivi niko sawa, yaani niko sawa kabisa, na hata mawazo yale nilokuwa nayo najiona niko sawa, hata mwili hujaniona kama saizi, hata sura ina nuru.
Anaona, lakini seme kitu. Mimi saa hii ni ndugu yako kabisa. Sawa? Japo inawezekana sio wa damu moja, lakini ni ndugu yako, watoka nitoke kabisa. Kwa hiyo siku akikuta imefurugika huko, mambo imeenda vibaya, anaruhusiwa kurudi. Hii ni boma yako.
Haina shida, nashukuru sana.
Karibu
Kifupi nimepata familia mpya.
kabisa. Na atapotoka hapa kwenda Longido wa 12 kwa ajili ya sherehe, anasema Krismasi, anarudi Longido.
Mimi ngoja niende.
Na wewe atahakikisha anatoka mguu yako mguu yangu kwenda Longido kwa moja kwa moja, akamwone na mtoto wangu yoyo.
We. Sasa akija wifi tutamwambia mimi nimeenda.
Hamuna shida, anashukuru eh.
Aya, sawa. Asante.
Aya, tembea salama.
Aya.
Simu yangu iko wapi? Ipo nyumbani. Simu yangu iko wapi? Nyumbani. Ipo nyumbani. Ipo nyumbani. Kadi yake. Kweli ipo nyumbani.
Nimeiweka nyumbani.
Oh. Dogo nikikosa simu.
Ipo nyumbani. Ipo nyumbani.
Mbovu dogo.
Ipo nyumbani.
Simama twende nyumbani. Simama. Babu nini? Dogo. Twende nyumbani. Tembea babu nini? Natembea. Tembea mbwa nini? Na utanieleza ndugu wangu. Haya. Tembea. Ndugu wangu.
Huku sasa.
Dogo na hakika unakaa huko.
Kwetu ndo huku.
Wewe.
Subiri sasa nini sasa nikaangalie kwanza, nikaangalie ndani.
Kwanza sikia. Wewe una uhakika hapa kwenu hapa?
Hapa ndo kwetu.
Wewe Ngalao unamhitaji.
Kakangu mimi.
Wewe ndugu wake Ngalao wewe?
Mimi ndo kakangu yule.
Sasa unakuwa mwizi dogo. Eh? Simama kwanza.
Sasa ndo subiri sasa nini sasa nikaangalie sasa ndani simu.
Mbona mbona kaka yako anafanya kazi kistaarabu afu unakuwa mwizi mwizi hapa dogo?
Sasa yule ndo kaka.
Wewe dogo. Kwa kaka yako anavyookota makopo.
Mimi nilikuwa nataka niende kapeleke mchango shuleni.
Sikia mdogo wangu. Naomba simu yangu mapema sana na wadogo.
Kanga achukue ndani.
Fasta kimbia mdogo wangu. Fasta mdogo wangu.
Subiri sasa nichukue sasa.
Wadogo. Wafanya fasta mdogo wangu. Wadogo. Wadogo.
We. Halo. Tumekimbizana.
Umeona hizi sasa hizi habari za wizi wizi. Mimi nikwambia tuachane nazo, angalia vinavyotukuta sasa.
Oya we. Yaani mimi nishakwambia habari za kuacha wizi mimi siachi. Na ukome tena kuniambia kwanza achana hizo story. Tuongelee kwanza habari za sister. Unafanyaje sasa? Maana tumtafuta sana. Sister.
Tulia kwanza.
Nisikilize, yani tumetumia nguvu nyingi sana kumtafuta sister yako. Hebu kwanza twende nyumbani pale tukapoe, tutumie akili. Kwa sababu hebu twende bana.
Fresh. Ila mwangu yule mzee anakimbia.
Baby, mbona mnaangaliana? Kwani nyinyi mnafahamiana?
Yaani baby. Mimi nikajua amekuja kufuata makopo humu ndani. Nashangaa kusikia hiyo baby. Ehe, wewe kilichokuleta humu ndani kitu gani?
Hivi nyinyi kumbe ni wapenzi eh?
Nishaachana naye, sitaki kumuona wala kumsikia kwenye masikio yangu. Niliyekuwa nakwambia mwanaume wangu ananivisha, ananinunulia simu, ananisuka. Huyu hapa. Malaya mshenzi huyu ambaye kila tukikaa ofisini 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 kwenye makopo. Hivi Damode, umekosa wanaume? Mwanaume mweusi. Mwanaume muokota makopo, sijui muuza makopo.
Ina maana wewe umemwacha, si ndio?
Ndiyo, simtaki.
Upo serious umemwacha?
Jamani, mimi nina masiala na wewe, simtaki.
Baby, twende ndani.
Hasa unamruhusu aingie ndani?
Nana mdogo wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi sio pesa na mapenzi sio kwamba sura, umenielewa? Ukimpenda mtu haijalishi anafanya kazi gani, sijui unanielewa? Sasa cha kukuhakikishia mdogo wangu, kama wewe unatafuta wanaume wenye muonekano, wenye pesa, sijui wenye magari, wenye sifa zao, utachelewa sana katika hii dunia. Mimi nimempenda toka ndani, unanielewa? Na ninachokuhakikishia utakuja ule harusi yangu, lakini kuwa makini kwenye mahusiano yako na uchaguzi wako.
Odi. Ehe, bora nimekuta wewe. Mdogo wako yuko wapi?
Zefaro.
Wewe, mdogo wako yuko wapi Zefaro?
Zefaro, mbona?
Unaniita jina unanifahamu vizuri wewe. Mdogo wako yuko wapi nimekwambia?
Sema hata salamu.
Wewe nikusalimie nani wewe?
Salamu basi ndugu yangu.
Mke wangu wewe mpaka nikusalimie mimi. Sikiliza nakwambia kitu kimoja wewe. Mimi nimekuja hapa kumuulizia mdogo wako tu.
Hizi kivipi Zefaro?
Kwa hiyo ufahamu wewe. Wewe ufahamu kwa mdogo wako mwizi?
Ndio nakusikia wewe sasa hivi nashindwa
Sikiliza, nilichokuja hapa nimepata simu yangu tu wewe. Umesikia? Mimi nimepata simu yangu.
kwa kuniambia kwamba Brian amekuibia simu.
Sikiliza nikusimulie kitu kimoja wewe kama hujui, yani kama hujui na ninajua unajua tu nakuelezea tu ili mradi. Sikiliza, mdogo wako ana rafiki yake, si unaelewa? Yule rafiki yake kuna siku alisema sijui dada yake kapotea. Huyu dada yako huyu mbwa huyu ambaye amedai amepotea huyu. Huyo mdogo wako akadai nini? Akadai anazima mimi simu, alafu rafiki yake akadai nini? Akadai kipofu, si unaelewa? Mimi nikamwazima simu. Kumwazima simu mdogo wako akakimbia kaiba. Si unaelewa? Dakika mwisho mimi nimemkamata mdogo wako kitani. Nimekuja naye ananileta hapa. Kumbe kuangalia ni mdogo wako wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu moja mwanangu. Mimi hapa sija kuchekesha. Umesikia? Mimi nafanya kazi ngumu sana mwanangu. Nanunua makopo kwenu, usione kama mimi napata faida. Umesikia? Mikopo yote ile imelala pale na nilipa pale. Wewe mwenyewe unaona. Oh mwanangu unanikasirisha. Wewe sikiza basi.
Sikiza, naomba nisikize basi nakuomba.
Ndani una vitu gani vya thamani mimi nibebe?
Hakuna cha thamani nakuomba.
Hauna pumbavu ni unasema hamna cha thamani wewe.
Zefaro! Zefaro! Zefaro!
Oh, sikia mwanangu. Oh. Yaani humu ndani mimi nimekosa kitu cha thamani chochote kile. Umesikia? Humu ndani sijaona kitu chochote cha thamani. Umesikia? Sasa umesikia mwanangu? Yaani mimi hapa sija kuchekesha. Yaani mwanangu unanitia hasira yani sasa sikia.
Naomba basi.
Subiri, oh, sikilize.
Zefaro. Mimi nitakuwa naokota makopo na kuletea hapa.
Afu unachekesha nini wewe mwanangu? Unachekesha? Eh?
Zefaro, nisikize basi.
Oh, sikiza wewe makopo yako unaleta pale unanunua bukubuku tu unanunua 700 ile unataka. Wewe unajua simu yangu ina gharama shilingi ngapi? Unajua wewe afu mwanangu sikia mwanangu, unajua mimi nimemind kinoma yani. Kuangalia mimi nimeibiwa simu na mtu ambaye tena ni unajifanya rafiki yangu, mimi naacha kazi zangu mimi nakusaidia wewe afu mwanangu unakuja Sikiza mwanangu nikwambie kitu moja. Mimi simu nimenunua 300,000.
Afu kama nimenunua 300,000 mimi siwezi nikaja nikaanza kuvumilia mimi kuchukua makopo ya bukubuku 700 700 mpaka ifike 300,000. Umesikia? Oa. Mimi nachotaka jibu kutoka kwako yani. Mdogo wako akirudi kutoka shuleni huko ambapo unasema anasoma kule. Mimi na uhakika kwanza hata asomi yule mbwa yule. Kwa hiyo ninachotaka mimi akirudi kutoka shuleni tu, njoo pale ofisini kwangu uje unikabidhi simu yangu basi.
Nisikilize, Zefaro, unaelewa kabisa hali yetu ni ngumu hapa nyumbani.
Wewe mbwa nini wewe, hali yako ngumu mnaniibia mimi? Wewe unaniibia mimi unasema hali ngumu. Ah, wewe nikikuuliza dada yako yuko wapi kama sio uwizi ndio umempeleka huko alipoenda huko.
Hapana.
Wewe dada yako wenyewe mmemkimbiza ameiba yule. Na kesi zote mimi zinazopita hapa najua nyinyi mnaiba.
Hatuna hizo tabia Zefaro.
Ng'ombe wewe. Mimi natoka hapa oe. Wewe mimi sichekeshi ng'ombe.
Zefaro.
Wewe.
Najaribu kupambana akiba, nakumbuka ya wazazi kilio, shida shida, huyu mwingine.
Habari yako?
Salama?
Ni mara ya pili sasa hivi tunaonana. Na wewe ulikuja kumwangalia Kidadi?
Hapana, nilikuwa nina shida na mwenyekiti.
Eti? Ah, sasa ulikuwa na shida naye gani?
Mimi na ndugu yangu tulikuwa tumeibiwa na mdada mmoja hivi bonge bonge akatuleta mpaka hapa kwa mwenyekiti, tulikuwa tumeongea naye kwa hiyo ikawa sawa. Ndugu yangu yupo, ndio maana mimi nafuatilia hiyo issue. Vipi na wewe una shida gani?
Na sasa. Na mimi mwenyewe nilikuja kumwangalia tu, nilikuwa na shida zangu tu mimi mwenyewe hapa.
Okay, basi sawa.
Samahani kidogo, samahani. Kama utojali, je, naweza nikapata mawasiliano kwa simu?
Sawa.
Asante.
Okay.
Jina?
Naitwa na.
Nana.
Na.
Na. Ah, ni wao tena. Vipi dadangu?
Yaani safi. Habari za hapa? Ehe. Nini tena?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe mimi natakiwa niingie ndani bwana.
Ah, subiri kidogo, subiri bwana, subiri. Kaa kwanza hapo.
Yaani ngalao. Yaani badala uniambie dada ingia ndani tu nuksi ndio kwanza unanipa ndio nipe.
Kaa kwanza, kaa kwanza.
Pia hata nikaoge. Nitoe nuksi unaniambia nikae.
Ah, Nux, sasa huko toka hapo ndugu yangu.
Yaani huko ni kubaya. Lakini naweza ngasema nashukuru Mungu kwa sababu niko mzima mpaka sasa hivi.
Unamaanisha nini?
Nikwambie mdogo wangu, majaribu nilopitia. Kwanza sijajua. Yaani huyu Kaiza anatutafuta nini kwenye maisha yetu? Unajua Kaiza ndo chanzo ya matatizo yote. Yaani kuto kuniona hapa ni Kaiza. KZ sijui mnamuita sijui Kaiza sijui yule kaka yake na yule mdogo wa nani mdogo nani Kalebo.
Ina maana unataka kuniambia kupotea kwako kumesababishwa naye mwenyewe?
Yaani nakwambiaje? Nimepigwa mimi wewe. Yaani libaki hivi kidogo aniue.
Mbona alomba sana Kaiza? Naogopi hata hofu ya Mungu. Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Wewe.
Mimi
Nasikia sijui aliiba sijui TV wapi. Akaja kuileta hapa. Mimi sikumbuki. Sijui wewe ukampeleka kwa mwenyekiti, sijui ikawaje. Yaani ndio chanzo kikubwa ndio iko. Nasikia alivyokuwa mpotea kipindi kile, aliwekwa jela, alikaa ndani. Kwa alivyotoka ametoka kwa hasira. Ndio hasira zote unazoziona.
nakumbuka kuna siku moja alishawahi kuniletea TV hapa nyumbani. Ilikuwa ni kubwa. Lakini nilikuwa na mashaka nayo kwa jinsi tu alivyokuwa ameileta. Na mashaka yangu yalikuwa sahihi kwa sababu muda mfupi tu mbele mwenyekiti alitangaza kwamba kuna mtu kaibiwa TV.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaamua kuichukua TV kuipeleka kwa mwenyekiti. Sikwenda kumshtaki, ila niliamua kukipeleka tu kile kifaa cha watu kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuweza kumiliki TV. Kama kula yetu tu yenyewe ilikuwa ni shida, tungekuwa tunaweza kununua TV kama ile. Nahisi labda ni kwa sababu hiyo.
Yaani nikwambie kitu mdogo wangu, kuwa na amani. Mimi nahisi ashatimiza haja ya moyo wake, saizi labda atatuacha tuendelee na maisha yetu. Cha kufanya sisi binadamu hatuna idhini ya kumhukumu binadamu mwenzetu. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kutoa hukumu. Kwa hiyo sisi tuache kama ilivyo, yani kama kijatokea kitu kikubwa, mimi ni mzima basi. Ehe. Vipi wewe hapa nyumbani? Maki nilivyokuuliza habari za nyumbani, naona hadi sura imekubadilika. Mtoto yuko wapi?
Brian sasa hivi kabadilika sana.
We.
Yaani Brian amekuwa yule sio yule ambaye wewe unayemfahamu. Brian amekuwa mwizi, tena mwizi mkubwa. Na kinachoniumiza zaidi, unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye nilikuwa namuuzia machupa, Zefaro?
Aliyekusaidia kipindi kile hospitali?
Ndio huyo.
Aha.
Amini Brian ameweza kumuibia simu yake. Yaani naumia kukosana au kugombana na Zefaro. Brian amekuwa anisikilizi tena mimi. Ana huyu rafiki yake nani. Kalebu.
Kalebu.
Yaani ndo akija huyo Brian hajawahi kunipa hata muda wake. Hanisikilizi kabisa dada. Ni hivyo dadangu.
Yaani naishiwa hata nguvu. Tuendelee kumuomba Mungu kwa kweli.
Sawa. Sema usichoke sana. Ngoja nikakuwekee maji ya kuoga, maana umesema hujaoga.
Dada. Ah, sister.
Wewe toka hapa.
Ah, sister, alimi.
Blai.
Basi.
Mimi dadako. Mimi dadako.
Kwa dada.
Ningekuwa dadako usingenisikiliza. Ningekuwa dadako usingeniheshimu. Ningekuwa dadako usingenielewa nini namaanisha nachokukataza. Sikiliza nikwambie kitu Brian. Mimi sio dada yako. Hatuna undugu wowote mimi na wewe. Brian, wewe ni yatima, hauna baba, hauna mama.
Dada.
Nimekulea tu.
Dada.
Wewe niache.
Lakini sister, mbona mimi nilikuwa nakutafuta?
Sijaongelea kutafutwa hapa. Alafu mnavyoongea naomba ukae kimya. Kama kukulea, kama ni wema, kama ni msaada, hapa ndo mwisho. Nimefika kikomo Brian. Naona ushakuwa una mabavu, unaojimudu sasa baba. Naomba ukatafute kwa kuishi. Sijui unanielewa? Yaani mambo yasiwe mengi. Umenichosha. Natoa huu mguu, nikirudi nisikukute.
Dada.
Siwezi kufuga mbwa asiyewinda, nimesema nisikukute.
Dada.
Kaka nitetee basi kaka.
Dada.
Kaka, nitetee basi kwa sister. Kaka fanya kitu. Sister. So, sister. Mwangalie sister, anaondoka. Sister. Sister. Sikufanya hivyo lakini jamangu huwezi kaamini, nimeenda nyumbani nimemkuta sister.
Umemkuta sister?
Nimemkuta sister. Amenifukuza, ameniambia nilikuwa wapi siku zote hizi.
Umesikia mwanangu? Alafu kuna kitu nimekumbuka. Unajua tukirudi twende tukamwombe msamaha sister. Unajua tumemkosea sana. Alafu mimi na maana
Huyu jamaa, hivi unajua sister alivyochukia? Amenifukuza kama mbwa. Afu unaona kabisa mimi mdogo wake yani. Amenifukuza kama mbwa, yani kama nijui.
mimi naelewa. Ni kwa sababu ya mambo ya uwizi. Maana mimi nakwambia tuachane nayo lakini hutaki kunielewa. Twende tukamwombe msamaha. Najua atatuelewa. Si bado ni wadogo zake.
La fresh tu mwangu, sawa.
Twende bana.
Lakini kwa sister alivyochukia sijui lakini.
Nasema Mungu amenipa mtihani mgumu jamani. Sasa vile watu wamesimama mimi naongea kabisa hivi. Na watanielewa. Tunasoma neno. Haleluya. E nafsi yangu msifu Bwana, nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamwambia Mungu wangu ningali ni hai. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Au inabidi nianze na pambio. Wapendwa, tuimbe. Mungu wangu. Nasema heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Unajua hapo Mungu amaanisha nini? Kwamba heri wewe Mungu, kwamba heri wewe umtumainie Mungu wa Yakobo na kumfanya kuwa msaada wake kuliko haya mambo yana wenyewe bwana. Siwezi kabisa.
Habari yako Kaiza?
Leo ndo nataka kujua habari zangu, si ndio? Ngalawa. Naongea na wewe leo ndo nataka kujua habari zangu, si ndio? Wewe ndo chanzo cha maisha yangu mimi kuharibika. Ngalawa. Wewe ndo chanzo cha maisha yangu mimi napata. Kaiza! Ah! Sana! Kaiza, nimekufanya nini sasa? Bora ukafa. Si umeelewa? Bora wewe kusababisha mimi naishi maisha ya shida ni kwa sababu yako, si ndio? Sasa nimeshatoka sasa. Umefaidika nini? Umefaidika nini? Umefaidika nini?
Jamani, nini kinaendelea hapa jamani? We kaka, mambo mwachie. Nini kinaendelea jamani? Umefanya nini? Amefanya nini hadi unamfanya hivi? Sio tabia nzuri hiyo jamani. Pole sana mdogo wangu, pole sana. Mungu wangu. Jamani, jamani. Mungu wangu, pole sana, pole sana mdogo wangu. Pole, pole sana. Inuka kidogo unywe maji, inuka kidogo unywe maji. Kunywa maji kidogo. Pole sana mdogo wangu, pole sana. Yesu, nini hichi kimetokea? Mna ugomvi gani? Jamani, pole sana, pole sana. Simama, simama, simama. Mungu simama. Pole sana mdogo wangu, pole. Kwani dada yuko wapi?
Dada yupo.
Mungu, kwani mmemfanya nini? Mmemfanya nini hadi anakufanyia jambo hili zito kama hili? Kidogo tu akuue. Mungu saidia. Nini kimetokea?
Dada ni story ndefu sana.
Pole sana. Ilikuwaje kwani?
Ya ulimwengu tu dada.
Pole sana. Mungu wangu, Mungu saidia hawa vijana. Mungu saidia kabisa. Ili roho la pepo tunaliondoa, lishindwe katika jina la Yesu. Roho la mauaji ili tunaliondoa, lishindwe katika jina la Yesu. Pole sana mdogo wangu. Mungu atakusaidia, utakuwa vizuri.
Jamani. Nakuomba sana, njoo mara moja, kuna tatizo limetokea humu ndani. Nakuomba. Nakuomba. Nakuomba sana. Sasa kuna ishu moja imetokea humu ndani. Yako huku kapigwa, yani kapigwa na nahisi itakuwa ameumia sana. Na hapa najaribu kumpigia simu dada yake, simpati kwenye simu. Naomba unisaidie, tumpeleke hospitali.
Kapigwa eh?
Nisaidie. Kapigwa sana, yani kapigwa sana.
Sasa umesikia yani amepigwa sana.
Amepigwa.
Nataka nipate taarifa kuwa amekufa, hapo ndio mimi nakuja kubeba mzogo ni upeleke huko hospitali.
Tena kufa.
Sikiza sister wewe. Wewe uliwaibiwa wewe.
Hayo yote, hayo yote hayo. Yasahau, angalia utu wa mtu. Yasahau hayo yote, amekuibia, amefanyaje? Tumsaidie asije akafa huyu.
Eti eh.
Naomba tumsaidie.
Oa sister, subiri kwanza. Sikiza. Yaani mimi habari za kuja kumsaidia huyo mbwa huyo mimi siwezi kuja. Kwa sababu gani? Huyo mimi yani namdai. Na hapa ni unajua kipengele kwa sababu tunawahi nyumbani unajua. Ila ningekuwa ni sina haraka mimi ningekuja na mimi ningemuongezea kipigo huyo mbwa. Sasa sikia, subiri kwanza. Sister nisikilize sister. Oa sister, mimi na hasira kinoma. Oa mimi naondoka hapa. Naenda zangu.
Na
Oa sister eh. Wewe umeniita mimi, hebu nisikilize basi.
haya, nakusikiliza, nakusikiliza.
Naenda nyumbani mimi na kipengele nyumbani unajua vitu vyangu vipo nyumbani pale. Ngoja nikamalize vitu vyangu kwanza. Nikipata muda. Yaani ile nimepata muda ndo nimetoka nimekutana na kinyago mwenzie huyo, yani sijui ndugu yake yoyote yule mpumbavu mwenzie yoyote ndo nitamtaarifu, umeelewa? Ila usiwekee 100%.
Ungejaribu kupunguza hizo jazba.
Oa sister, oa sister.
Punguza hayo yote hayo.
Wewe uliibiwa wewe nakuuliza wewe.
Kuibiwa, kuibiwa jamani.
Wewe unaijua hii familia hii? Au unalopoka lopoka unaijua familia hii? Wewe unajua dada yake alipotea kwa sababu gani? Unaelewa hilo? Dada yake uizi huo ndo akapotea, umeelewa? Ameiba sana vitu vya watu juu wewe. Aya, huyu mdogo wake naye anajidai anakuta makopo mwizi hivyo ndo maana amepigwa. Wewe unaweza kuniambia sababu ya kupigwa huyo mbwa? Umesikia huyo kinyago huyo tena? We, namtamani kinoma ni.
Atafia ndani.
Asasa mdogo wake. Sasa sikia wewe sister, mimi naondoka naenda kupiga vitu vyangu huko afu nikipata nafasi usiwekee 100%. Endapo nikapata nafasi tu huko, yani ya kuondoka ni nimechomoka pap. Ndio naweza nikikutana na huyo mbwa yoyote ambaye mimi namfahamu, yani ambaye anajuana naye huyu mbwa huyo. Ndio atakuja nitampa taarifa aje kuna, ila mimi siwezi kuja kumsaidia.
Kuomba sana. Sasa mimi huyu mtu namfanyaje?
Oh sister, usinipelekeshe basi. Mbona kama unanituma tuma mimi bwana? Basi nenda mwenyewe kampe taarifa. Mimi nishakwambia nikimuona ndo nitampa taarifa. Vipi wewe sister? Naona nichanganya au na wewe mwizi wenzio?
Aya, sawa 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 sawa.
Wewe.
Ngoja nihangaike mwenyewe.
Unajua mimi nimeibiwa mimi.
Sawa sawa sawa.
Mbwa tena mwambie afe kabisa ng'ombe huyo.
Kwa hiyo wapendwa, tunaenda kusoma Mathayo Mtakatifu mstari wa 7, nao unasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa basi, hii ina maana gani? Inamaanisha hivi, kuna binadamu saizi anatoa hukumu juu ya mwenzie, wakati hukumu anayetakiwa kutoa sio binadamu. Binadamu anaanza kumhukumu mwenzie, binadamu anaanza kumsema mwenzie vibaya na kadhalika.
Unahubiri eh? Sasa sikia. Nyinyi siwezi eh? Mmezoea uwizi eh? Sasa wewe endelea kuhubiri hapa. Mdogo wako yupo kule anakufa kule.
Unasemaje? Kufa? Mdogo wangu yupi? Wewe Zefalo. Wangu Zefalo. Asa ndo nini? Mbona mdogo wangu yupi? Yaani
Ehe, hapo hapo dada. Hivi wewe dada, nguo zangu ziko wapi? Nakuuliza unaweza kufanyaje?
nguo
Nakuuliza, yaani sitaki ujieleze kitu hata hiki kimoja. Hivi Hivi nyinyi kwa nini familia yenu wote nyinyi mnakuwa wezi eti? Wewe unashindwa kuwashauri wadogo zako na wewe mwenyewe mkaa tu sasa mkafanya mambo mengine. Hivi nyinyi uwizi utawafikisha wapi?
Subiri nikwambie kitu.
Sitaki maelezo. Hivi nyinyi mnapenda sana watu wapewe majina mabaya. Ionekana tu dada ni ana roho mbaya au ana tabia moja mbili tatu. Hivi wewe, mimi sitaki ukorofi na wewe.
Subiri nikwambie, nisikilize. Subiri nikwambie kitu Mode, nisikilize. Mimi siku ile nguo nimefua nikaziacha pale pale. Haki ya Mungu tena mimi sikuondoka na nguo.
Eti ukuondoka na nguo wewe?
Mamangu tena mimi
Sasa mimi sitaki kubishana na wewe. Mimi sitaki maelezo.
nguo zako.
Rekodi yenu yote ninayo hapa, umenielewa? Alafu na una bahati sana. Ninachoweza kuongea sasa hivi, ninavyoenda hivi, nikirudi moja kwa moja nyumbani kwenu. Naomba uniandalie nguo zangu nizikute. Sitaki utani na mtu na sitaki ukorofi na mtu. Historia yangu wengi wanaijua. Sasa sitaki tuharibiane. Unanielewa? Atembea. Vipi?
Mimi sio dada yako. Unalitambua na leo naongea. Kama kukulea, kama ni wema, kama ni msaada, hapa ndo mwisho. Nimefika kikomo Brian. Naona ushakuwa una mabavu, unaojimudu sasa baba. Naomba ukatafute kwa kuishi.
We Blai.
Vipi?
Fresh. Mpaka sasa hivi
Oya karibu. Yaani hapa najuta kuiba. Na sio kwamba najuta mimi kuiba. Najuta sister kujua kwamba kweli mimi naiba.
mimi naona masuala ya wizi tuachane nayo. Tulili na kusoma wanangu. Angalia sasa mpaka sasa hivi wewe na sister yako hamuelewani.
Unajua? Sio kwamba mimi na anaacha kuiba moja kwa moja. Naacha kuiba ili unaacha kuiba huu mwizi mkubwa ili sister asijue. Lakini naendeleza kuiba pole pole chini chini. Sister ajui.
Tatizo lako wewe mwanangu uelewe kitu. Hapo unaona kabisa sasa hivi upo kwenye matatizo na sister yako ni kwa sababu ya huu wizi. Sasa unaposema unaendelea nao unajua mwisho wake, na siku akija kubaini kama unaendelea na wizi nafikiri itakuwaje? Si mtakuja kutokea matatizo makubwa pale nyumbani.
Ukishindwa kutunza yako, wenzio watakutunzia.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha nini? Kwani wewe uelewe unachokifanya? Sasa kuna machaguo haya. Kati ya machaguo mawili kuna chaguo moja ndio uchague. Mimi nitoke humu ndani au huyo mwenzio, sijui ndugu yako, sijui nani yako ndo atoke humu ndani.
Unajua ni mara 10 ukaishi na rafiki kuliko ndugu. Wewe blaza huna tofauti na mnyama. Yaani wewe blaza
Yote haya ameyafanya Kaiza. Na kukosa rafiki yako ambaye unayesali naye Ilibakia kidogo tuniweze kufa dada. Na hata sijui nimemkosea nini mimi. Hatuelewi ni wapi ambapo tumekosea. Kaiza sio mtu mzuri dada. Kaiza ana roho mbaya. Kama kusali, mbona dadangu unasali sana? Kama kuomba, mbona unaomba sana dada? Tumemkosea wapi sisi Mungu? Atueleze basi ni wapi ambapo sisi tumekosea tuweze kujirekebisha. Dada.
Dada. Dada. Dada. Dada.
KZ, naona unaifuatilia sana familia yetu na shida yako kubwa ni kutuua. Unataka uanze na mdogo wangu au mdogo wangu au mimi? Na kama ni mimi niko mbele yako, chagua unataka kuniua kifo gani? Kisu, bastola, gongo, uninyonge? Nimechoka kuishi kwa haya maisha mimi. Kama dhamira yako ni kuniua, KZ niue tu.
Ah. Bwana Kalebu. Mbona umepoa kiasi hichi vipi tena?
Unajua tumezingwana na blaza ni yaani tumezingwana naye sana na sina uhakika kama anaweza akarudi tena hapa nyumbani.
Kwani usiniambia kwamba una wazazi wewe? Si uliniambia kwamba wazazi wako boda? Kwa hiyo mimi kila siku hapa nakuonaga upo wewe na kakako. Sijai kumuona aga mamako wala babako.
Kiukweli labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Nilikudanganya niliposema kwamba wazazi wangu wako Dar.
We.
Mimi nimelelewa katika kituo cha watoto yatima. Na nilipofikisha miaka 10 niliamua niingie mtaani kujitafuta kwa sababu pale kulikuwa kuna mambo mengi. Yaani kulikuwa kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo nilipoingia mtaani ndo nikakutana na huyo brother, ndo nikaanza naye maisha. Kwa hiyo ndo akaanza kunipa ratiba, akawa ananipa madili, ndo chanzo mimi na yeye mpaka leo tupo hivi.
Da. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe wazazi wako wajui kabisa.
Mimi siwajui na si yani sijui hata kama nikisema niwatafute naanzia wapi, siwajui wazazi wangu. Kwa hiyo ndio maana niko kwa huyu brother. Alafu kingine mimi siwazi kuhusu hilo. Unajua hapa ninapokaa hapa tunalipa kodi.
We, unalipia kodi hapa? Ehe. Kwa hiyo hapa tutafanyaje?
Ndio hapo sasa ndio na wewe ndio uongee sasa. Mimi nishachanganyikiwa hapa.
Maana unaona hata chakula huku ndani tukopo hakuna. Mimi na wazo. Mimi kakangu alikuwa anaokota makopo. Unaonaje tukaanza na siku kuokota makopo? Maana kilo moja kama si 250 aliniambia. Mimi unaonaje sasa tukiokota makopo jiji zima hili mpaka ikafika saa 6 hivi.
Mimi hiyo kazi siwezi nikafanya, kwani kuokota makopo.
Haya, kwa hiyo unavyoona tutafanya kazi gani? Kama wizi tumeacha. Tutafanya kazi gani sasa?
Afu nimekumbuka. Nina bro wangu mmoja hivi anafanya kazi kule kwenye side ya fundi kule. Anabeba matofali. Unaona tukaanza kupiga hilo deal. Tutapata chochote kitu.
Furahi mwangu. Twende basi tukamwangalie hiyo tumwambie.
Kwanza mimi kichwa kinaniuma. Hapo kwanza niache nikalale. Masuala hayo tutaendaga hata baadaye.
Hapo basi. Nichukulie basi daftari nijisome some mimi hapa. Nichukulie la civics. Unasikia? Kaka. Samani kaka. Ila kaka kweli mimi niko naiba. Niko naiba. Lakini saizi nimeamua kuacha. Nimeacha kabisa wizi, nimeacha kabisa. Lakini kaka, kwa naomba nisaidie kuomba msamaha kwa dada. Sababu najua dada atanielewa. Lakini kaka mimi nimetubu hadi kwako, kwamba siji kuja kuiba tena. Na wizi nimeacha hivi.
Unajua Brian, umetuharibu sana akili zetu.
Samahani kaka kwa hilo.
Unafahamu kuwa umetudhalilisha sana.
Ndio kaka najua.
Na ufikirie hata wema aliofanya huyu dada. Na unajua fika kwamba si dada yetu wa kuzaliwa naye.
Ndio.
Hivi kuna wema ambao mtu anaweza kaufanya kama huo?
Hapana.
Lakini bado umeona huna cha kumfanyia wema, umeamua kwenda kumdhalilisha. Kwa sababu ni kumdhalilisha.
Ndio.
Unajua dada yako ameumia kwa kiasi gani? Sawa, mimi nimeumia, lakini yule alikuwa anatuangalia sisi sote na kutupa hifadhi hapa, unajua ameumia kwa kiasi gani? Amerudi hapa akiwa analia. Kukutimua wewe sio kama amependa, ila ni hasira na maumivu tu.
Ndio maana kaka nimekuja kaka nakuomba kaka. Saidie kuomba msamaha kaka. Kaka kweli kaka. Saidie kuomba msamaha kaka. Mimi nimeacha wizi. Hivi sikudanganyi kaka. Mimi uje kuja kunikuta naiba. Hata shuleni utaona maendeleo yangu mazuri kabisa. Sikuja kabisa kuiba. Nimeacha. Hadi Mungu wangu ananiona. Nimeacha mimi wizi. Kaka, nisaidie kaka. Kweli kaka. Naweza kunateseka kaka. Nishaacha mimi. Nishaacha kaka. Nimechoka kuishi kama ngedere ambaye anakimbia kimbia kimbia tu ovyo ovyo. Kaka,
Una uhakika?
nisaidie kweli hivi. Sikudanganyi kaka. Kaka mwenyewe kaka unanijua mimi nikiamuaga kitu kufanya. Nimeamua kaka kuacha wizi. Sijuje kuiba na kuahidi. I promise you.
Kalebu, una uhakika?
Kwanza mimi naona hapa ndio mwenye makosa makubwa. Kwa sababu mimi ndo chanzo cha kumfanya huyu akaa huku. Mimi ndo chanzo, mimi ndo niliyemtoa sehemu salama na kumleta kwenye matatizo. Mimi ndo chanzo. Mimi ndo nastahili kubeba huo msalaba. Naomba tusamehe. Tunakuahidi hatutarudia tena hili tatizo. Hatutarudia tena kuiba.